Taratibu Faymah anaanza kumove on jamani. Najua hii itakuwa ni furaha kwa wale mashabiki wote ambao walikuwa wanamwambia Faymah, mbona hutaki kumove on wewe? Tunajua sawa unampenda Rayvanny, lakini inabidi ukubaliane na matokeo. Mwenzako tayari ameshaanza kuwekeza kule kwa Paula na ndo kama hivyo anamsomesha na kadhalika. Wewe tena unahisi kuna chako ulichokibakiza. Japokuwa Faymah amekuwa akijitetea sana, ni mtu ambaye amesha move on, ila tu anampenda na kumthamini Rayvanny kama baba wa mtoto wake, lakini pia anamheshimu kwa sababu kuna mahali ambapo alimtoa yeye, asingekuwa Faymah huyu ambaye tunamfahamu sasa hivi na kumfuatilia bila ya Rayvanny, lakini watu wamekuwa hawalielewi hilo. Sasa katika hili ambalo Faymah amelifanya, najua litakuwa limefurahisha watu wengi sana, hasa wale ambao walikuwa wanamuona Faymah ni mtu ambaye hataki kumove on. Faymah bana, unafahamu ile nafasi ya Chui Jike ilikuwa inagombaniwa sana, hata mara tu baada ya Rayvanny kuthibitisha kwamba ana date na Paula, na watu kuweza kusema sasa tumfahamu Chui Jike ni nani, ni Paula ama ni Faymah. Lakini baadaye tukaja kuona Rayvanny ameenda pale kwenye Big Sunday Live akaulizwa kwamba Chui Jike ni nani, akasema ni Paula na wala sio Faymah. Lakini tukamwona Faymah kwenye photoshoot zake anatumia chui. Sasa toka najiuliza, wewe Faymah wewe inakuwaje huku wenzako anatumia chui na wewe ni chui, wakati ushakataliwa kwamba sio chui jike? Kwa hiyo taratibu Faymah naye ameshaanza kuelewa kwamba kweli mimi ile nafasi ya chui jike sio yangu tena, nisigombaniwe vitu ambavyo havigombaniwi. Kwa mimi sasa hivi apart from kupenda chui, ngoja nianze kupenda mbwa. Jamani, sasa hivi Faymah ni mtu na yani anapenda mbwa, sasa amehamia kwenye mbwa na sio kwenye chui tena. Hili jambo bana limefurahisha watu wengi sana na kusema kwa hiyo sasa umeamua sasa kupiga picha na mbwa ukaachana na chui, japokuwa tu naye anakuwa na mabaka mabaka, ile mbwa na mabaka baka meupe na yani kama mabaka baka ya chui hivi, japokuwa si kivile, lakini ndo hivyo, hawa sasa ni mbwa na sio chui amepiga nao. Nafahamu huyu Faymah ni anapenda sana photoshoot, ni kama model na kadhalika, wana mitindo. Kwa hiyo picha huwa haziishiwi kwenye akaunti yake, na bado anaendelea kujiita Piskali, na hili ni jambo ambalo linawafurahisha watu wengi sana kwamba yani no matter what, lakini Faymah amekuwa ni mtu ambaye anajikubali sana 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 katika yote aliyotokea, lakini kwake bado anajiamini kwamba yeye ni Pisikali, huku wengine wakijiuliza kwamba ungekuwa Pisikali ungeachwa wewe. Sasa watu jamani, hivyo Pisikali ndio unasababisha mtu asiachwe? Huyu kuna vitu vingi sana ndani humo watu hawavijui. Unaweza ukamwona msichana mzuri sana au mvulana mzuri sana ameachwa ama ameacha mahusiano yake, ndoa yake na kadhalika. Mtu anajiuliza hivi huyu ni kitu gani ambacho pale alikuwa anakikosa? Kumbe ndani huko kuna mengine ambayo si ya kuvumilia. Unamwacha mtu akiwa na uzuri wake, unamwacha mtu akiwa na pesa zake, kwa sababu mtu hata kama una pesa, kama ndani hakuna amani, hakuna upendo, hakuna kitu ambacho kinaweza kikaendelea. Kwa hiyo ndo hivyo, ukiachana na upisi kali wake, huenda sio kitu ambacho kimemfanya Rayvanny aweze kumwacha Faymah, kwa sababu wengine wanasema jamani, sasa Faymah pamoja na Paula nani mrembo Rayvanny mpaka ukamwacha Faymah ukaenda kwa Paula na vitu vingine kama hivyo. Sasa Faymah bana, kwenye hiyo picha aliyoiposti sasa ndo tukafahamu kwamba yeye ni amehamia sasa kwenye mbwa na sio kwenye chui, kwa sababu ameona kabisa kwenye chui hakumfai. Aliposti picha akiwa na chui na mbwa wake, then akaandika I love it, ila mimi ni peace nye. Yani aliandika I love it akaweka kimoji kama cha mbwa pale, ila alafu akasema kwamba ila mimi ni peace nyie. Unajua maana ya peace, yani kwamba ni mrembo na kadhalika. Kwa watu wengi sana wakaja hapa wakakomenti, huku wengine wakimwambia kwamba sasa upisi unakusaidia nini wewe? Bana, unapenda sana kujisifia na mambo mengine kama, huku wengine wakimdhihaki na kumwambia ungekuwa peace wewe ungeachika, ungekuwa peace wewe sijui nini. Kwa maneno ni mengi sana ambayo watu wamekuwa hapo wakiyasema, lakini kuna hii posti nyingine ambayo masaa machache yaliyopita, kabla sija kusomea comment kwenye hiyo picha mpya yake Rayvanny aliyojiita ya Faymah aliyojiita Piskali, kuna hii picha nyingine hapa katika harakati za kumwishi birthday huyu Bernard Moses ambaye ni mfanyakazi katika ile Next Level pale kama medical person of the Next Level Music, NLM, ile lebo yake Rayvanny.
Amemposti hapa Faymah na kuandika her birthday mume Bernard Moses, Mungu akupe maisha marefu, utuletee kina Blyden 20 na mambo mengine kama hayo. Unaona kabisa amemuita mume, watu wakanajiuliza ili tujue kwamba umemove on ama ni vipi, huku wengine wakisema jamani, huyo Moses, huyo Bernard Moses mbona anafanya kazi na ni mtu wa karibu sana na familia ya Rayvanny. Sasa imekuwaje huyu anamposti hapo, na wengine kusema huyu itakuwa hajaachana bado na Rayvanny, kwa sababu ingekuwa ameachana naye huyo mtu hapa amemposti hivyo na kumuita mume wake kivipi yani. Kwa mengi sana ambayo, na hata ukija kwenye comment huko na huyu hapa alimwambia kwamba mke mwenza wako njiani hao. Huyu hapa huyo Bernard mwenyewe akamwambia mama watoto I love you, alafu Faymah akamwambia I love you baba. Kwa watu wengi sana wakacomment akasema oh, kwa hiyo umeamua leo na wewe usahau kuhusu Ray vizuri. Hongera pia tumemuona Shemu, ila msaidie na Ruby naye asahau, maana siku hizi huwa mnahubiri hukawa mhubiri wa mapenzi. Kwa hiyo kuna wengine hapa wanajua kama huyu ni mpenzi wake ama ni vipi, lakini ni mtu ambaye anafanya kazi kule kwenye Next Level Music na kadhalika. Sasa bana, ukija huku kuna comment nyingi sana kwenye upande huu wa yeye kujiita Piskali, wengi sana wamemdhihaki. Huyu hapa aliandika hapa, huyu Wema Advocate alicomment hapa akaandika kali, akaweka na vimoji vya makopa. Lakini ukija huku Lady Na akaandika upisi unakusaidia nini sasa? Mimi nakupenda ila ukianza kujisifia utajidanganya. Huyu hapa anasema sasa hivi hawapendi chui tena, huwapendi chui tena, unawapenda mbwa, alafu akacheka. Jamani, nilijua tu kama comment hii kama hii haitokosekana hapa. Kwa anasema sasa hivi wapendi tena chui, unapenda mbwa. Sasa kama kitu kikisha kuumiza, kitu kikisha kudhuru, unadhani utarudia tena kukipenda? Lazima tu utaama na kutafuta kile kitu ambacho kina upendo na wewe, ambacho hakitokuumiza. Sasa kwa unajiita chuki, amini kwamba mpenzi wako ni chui dume, basi na wewe pia utakuwa ni chui jike. Lakini ndo hivyo sasa, kumekuwa yani sasa mtu akupendi, haustahili kukaa hapo, utaendelea tena kufanya nini? Kwa inabidi tutafute pengine. Kwa hiyo sasa hivi ndo maana namwambia kwa sasa hivi wapendi tena chui na wapenda mbwa. Ehe, mji ushakuwa mzito huu. Huyu hapa akasema upo na mbwa Rayvanny na uko na mbwa Rayvanny na mbwa Paula. Yanamwambia hapa kwamba wewe upo hapo lakini uko na mbwa wenzako Rayvanny pamoja na Paula. Huyu hapa anasema mke wa Ray ni mmoja tu, wengine wote ni nyau. Mwingine alicomment hapa akasema peace yenye matunzo bora. Huyu alikuja hapa akaweka comment akasema thanks Faymah. Huyu sasa ni Mwanga Arts ambaye amempiga picha huyo Faymah. Huyu hapa anasema Mama J. Mwingine akasema nakupenda. Huyu hapa anasema move on Faymah, move on. Hata meneja wako anakushangaa. Sijui kwa nini usikii wewe, ushamba huo. Mwingine hapa alicomment akasema Mrs. Chui. Mwingine hapa akasema lakini Rayvanny kachepuka hivyo hivyo na upisi wako. Hapa anasema umeishiwa, umeona watu hawakusifii, umeamua kujisifu mwenyewe wewe. Hata muwe 1000 mwezi kumzidi shemeji la dunia, na maanisha Paula. Huyu hapa alikuja akakomenti akasema na upisi wako wote ila haumfikii yule demu wa Rayvanny, yaani Kajala kazaa chombo kinawatesa Watanga wabovu kina Faymah kuto kujibinua ili uwe na shepu kama la Paula. Umekwisha habari yako mtanga mjinga. Huyu hapa anasema tatizo mfupi tu. Hapa anasema mbona umeachwa, umeanza kunikera sasa. Mwingine hapa alicomment akasema mbona umekimbiwa sasa shoga yangu, punguze kujitapa kwa kuwa kuna mzuri kwa watu kuwa mzuri, yani uache kujitapa kwa watu kuwa ni mzuri. Huyu hapa anasema maneno ya stress haya, bora ungenyamaza tu kama ulivyoamuaga kukaa mwanzo. Huyu hapa anasema na bado ukaachwa jamani. Huyu hapa anasema hatukatai lakini isiyokuwa na nyota, yani hatukatai lakini isiyokuwa na nyota. Huyu hapa anasema huogoko da. Huyu hapa anasema we ni pisi ila unajishusha thamani. Huyu hapa anasema sio pisi tu ila ni pisi kali. Mwingine akaja akacomment hapa akasema ungekuwa pisi Rayvanny angekuacha. Faymah akajibu akasema jamani, mbona hasira zinawawaka jamani, kwamba mimi pisi kwamba nisingestahili kuachwa ama ni kitu gani hiko? Kwa hiyo hapa aliamua kuwajibu akawaambia kwamba mbona hasira jamani kuniambia mimi ningekuwa pisi kwani ningeachwa, kwa sababu anaamini kwamba mapisi huwa hawaachwi. Na unafahamu Rayvanny Kipindi ambacho ameachana na Faymah kuna kitu ambacho alikiandika. Aliandika, nimekuwa na kuheshimu miaka yote tuliokuwa pamoja, kuna mengi tumekoseana na tumesameheana, na most of the time umekuwa ukitamani maisha ambayo kila siku nakwambia haya yatakusaidia, na kuheshimu na naheshimu sana familia yangu. Ikiwa umeamua mwenyewe kuondoka, I won't blame you, still I love family, still love my family, na kutakia maisha mema. Hapa watu wakawa wanasema kumbe Faymah amekorofishana na Vanny kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa anayatamani maisha ambayo hayatomsaidia. Labda alikuwa anamshawishi Rayvanny kuweka katika, yani labda alikuwa na vitamaa tamaa fulani hivi ambavyo Rayvanny akaona kabisa hapana. Na hapa alivyosema kwamba kwa kuwa umeamua kuondoka, unaona, I won't blame you, yani kwamba ikiwa mwenyewe umeamua kuondoka. Kwa hiyo ndo hivyo bana. Faymah aliamua kuondoka mwenyewe na ugomvi ulikuwa ni hapo kwamba ukitamani maisha ambayo yamekuwa hayamsaidii. Kwa hiyo sio upisi, ni kwamba kuna vitu vingine ndani vinaweza vikatokea, mtu akakuacha na urembo wako kabisa, ukachika na ukiwa na pesa zako, ukachika ukiwa na kanisa mwako, sababu tu kuna vitu, kuna amani ndani ya nyumba ndio inatakiwa na upendo na kadhalika. Sasa kama ni pisi sawa, hakuna amani na nini, sasa mimi pesa zako ni za nini? Kwa hiyo wengi sana huwa wanashindwaga hapo na kadhalika. Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo, na watu wengi wanasema kwamba mbona umekimbiwa kama ungekuwa piskali. Huyu hapa anasema shida unajisifia sana ndio maana umeachwa, alafu unaweza ukawa na pisi kali ila hata sio mtamu, pole. Huyu hapa anasema na bado ukaachwa, watu hawaangalii upisi, wanaangalia vipi unajiheshimu, huleti dharau, utaishia hivyo hivyo. Nampenda sana, nampenda usiku, nampenda asubuhi, mwenzio I miss you mke, hehe. Haya sasa. Huyu hapa anasema sasa ukiwa pisikali na kusaidia nini? Wakati adabu zero. Mwanaume yoyote anapenda mwanamke mwenye adabu, kujisitiri na kujiheshimu. Wewe huna tofauti na hao uliopiga nao picha jamani. Huyu hapa anasema mbona kimbwa mwitu vipi, pepo chui limepita kushoto nini? Ila bora uwe hivyo kuliko kuwa chui jike, maana mpo wengi kama mbuga ya Serengeti. Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo jamani. Amepata povu zito mara tu baada ya yeye kujiita piskali. Watu wanajiuliza piskali gani ya wewe wakati umeshaachika? Ungekuwa piskali ungeachika. Nawaambia jamani, acheni hasira. Lakini kwa upande mwingine sasa ameamua na yeye kumove on na kusema kwamba mimi hapana, ngoja tu wa uchui huo nimwachie mtu mwingine, mimi ngoja ni base zangu kwenye mbwa, kwa sababu nafasi ya chui tena mimi sipo. Drop comment yako niambie kutokana na hiyo picha mpya hapo yake Faymah. Tumezoea kumuona akipiga na chui, rangi ya chui, leo hii yuko na mbwa. Mtazamo wako ni upi? Drop comment yako hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada, ni